Kitabu cha Zaburi mlango wa 19, kichwa cha somo kinasema anga la itangaza kazi ya Bwana. Anga la itangaza kazi ya Bwana. Lakini unaweza kusema vile vile kichwa kama hicho kinachosema uumbaji huzitangaza nguvu za Bwana. Anga la itangaza kazi ya Bwana. Kama utangulizi tu, mlango wa 19 ni mrefu kiasi, sio sana, mistari iko 14, na tutaona hoja kubwa. Hoja kubwa ambayo inasumbua dunia, Wewe mwambie Biblia haifundishi vitu tu hivi ili kusudi muda upite au watu wakusanyike wapate cha kufanya ili mradi, hapana. Inaenda katika mambo ambayo ni inaitatiza dunia. Leo hii dunia kuna kundi kubwa la na wimbi kubwa. Hasa ukianza katika mataifa yaliyoendelea na yanaenea kwa kasi kubwa hata katika mataifa yetu haya yanaitwa mataifa madogo madogo ndo tunajulikana hivyo. Mataifa yanayoendelea vyote au yasiyoendelea vyote vile, lakini tuache tuchukulie wale wakubwa wale. Taifa yaliyoendelea Ulaya, Amerika Kaskazini huko, sehemu za Asia na wapi. Kuna tatizo la kukataa uwepo wa Mungu. Kuna watu sasa hivi kundi kubwa tu inasemekana wanakaribia kama bilioni 1 katika bilioni 8 za dunia za wanadamu waliopo, kama bilioni 1 hivi kuna watu ambao kwa wastani wanasema hakuna Mungu, wanajiita ma-atheists. Hakuna uwepo wa Mungu na wana chuki kubwa sana mtu akiongelea habari za Mungu. Wanatamani vitabu vinaongelea habari za Mungu vifutwe na nini, au katika njia zao wasisikie habari za Mungu na nini. By the way, nyuma yake yuko shetani. Sasa mlango huu wa 19 utakumbuka kwamba kuna milango unakuta mingine inaongelea labda jinsi tunavyohangaika na kupambana na dhambi, jinsi tunavyopita katika mapito na namna ya kuyashinda. Nija mlango wa 23 wiki mbili zijazo au tatu hivi tutakuwa tunaona Zaburi maarufu sana 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, maneno kama haya. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba hiki katika mlango mmoja wapo katika sehemu ya maandiko ni wafundishe jambo fulani. Mlango wa 19 unatufundisha mambo yanayotukumbusha, yanayotuonyesha uwepo wa Mungu. Ambao hapakuwa na sababu ya watu kuanza kukana uwepo wa Mungu, kwa sababu anakuambia anga tu. Na tuliona hata kwenye mlango wa 8. Mlango wa 8 anasema nikiziangalia mbingu kazi ya mikono yako. Jinsi ulivyoziazimisha, jinsi vile vitu vilivyopangiliwa hakuna havikosei. Jua likitoka leo na kesho hakuna tofauti na vitu vya wanadamu. Unaweza kaendesha gari unafika mbele unakuta haiwaki. Vitu vya wanadamu, lakini vya Mungu vimenyoka.
Amina.
Huwezi nani anayekaniambia kwamba kuna iliwahi kufika mwezi wa 12 hapa Dar es Salaam ile joto lisije? Lazima liwepo. Vitu vya Mungu vimepimwa kwa rula. Kwa hiyo ule uumbaji wake, lakini akianza na anga na viumbe vya angani vilivyomo. Mungu anasema nimeviweka ili kusudi watu wanitafute. Wakishaona ule ukamilifu ule, watafute sababu ya kunitafuta mimi. Kwa hiyo tunaona vipengele viwili leo.
Amina.
Kipengele kimoja ni hicho cha habari za anga, mstari wa kwanza mpaka wa 6, na mistari inayobaki ni mingi tu kuanzia mstari wa 7 na kwenda mpaka wa mwisho wa 14 Mungu atakuwa anaongelea habari za neno lake mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu viwili Mungu aviweka kwenye uhai wa wanadamu vya kumtambulisha. Anasema ili kusudi wasije wakapata udhuru wa kusema bwana hatukupata taarifa yote kama kuna Mungu tumwabudu. Hatukujua. Anasema hapana, nitawekea vitu ambavyo viko wazi ili kusudi wakikataa ninyi niambie kama ulikataa kitu kilikuwa watu wote walikuwa wanakiona, wewe ulikuwa wapi? Biblia inasema katika kama utangulizi. Soma katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema mambo mengi. Anasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 22 anasema hivi. Ule mstari naujua naweza nikautamka lakini napenda kuusoma ili kusudi utoke moja kwa moja kwenye kinywa chake.
Yohana 15:22 Biblia inasema, msikilize mstari mzito kama utangulizi. Yaani tuko tunajipanga tuingie katika somo, tuko tumeweka msingi, somo linatupeleka wapi kwa kutumia maandiko kwa ujumla wake. Mstari wa 22 Yohana 15 anasema hivi. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Anasema ingetokea kwamba Mungu akakaa huko akajificha nini, alafu baadaye akasema mbona hujashughulika na mambo yangu? Ungesema sasa ningejuaje? Yesu anasema okay, mimi nimebidi nije katika jina la baba yangu niongee nao, niache neno langu ili kusudi wasitafute sababu.
Amina.
Ndio neno linasema. Anasema kama nisingekuwa nimekuja mwenyewe, ningesema wangekuwa na udhuru, wangesema sasa sisi tukijuaje bwana. Lakini Mungu anasema akashuka mwenyewe katika wingu. Katika Agano la Kale alishuka mwenyewe katika mlima wa Horebu, mlima wa Sinai. Mlango wa 19 kitabu cha Kutoka. Katika Agano Jipya Mungu akasema hapana, hii ya kuja kama maono maono, ngoja nije katika macho waseme na mimi, wanishike, waniguse, alafu wanione ninapaa.
Amina.
Anasema kama ningalikuwa nimekuja, nisingalikuwa nimekuja nikasema nao wa dhambi yao, wangekuwa na udhuru kwa habari ya dhambi yao. Lakini sasa kwa sababu nimekuja hawatajitetea.
Amina.
Amina.
Ulishawahi kuona mtu anajificha nyuma ya kutokujua?
Mm.
Anakuambia mimi bwana sikujua bwana. Lakini wewe jiulize, kwa mfano una harusi. Ukachukua kadi ukampelekea na mtu kabisa, hii kadi ni harusi tarehe fulani na fulani. Alafu asije anakuambia bwana sikujua bwana. Ah. Kadi sikuwa nayo mkononi.
Mm.
Si nilikupa tarehe fulani na namba nikakuachia za simu. Sasa ndio Yesu anasema kama nisingalikuwa nimekuja mwenyewe nikanena nao wazi wazi, wangeweza kuwa na wangejitetea nikaelewa. Lakini nimekuja nimeongea nao.
Amina.
Yaani kwa pamoja na mimi.
Amina.
Ndicho ambacho sasa leo ana mlango wa 19 unaenda zaidi ya hata hilo. Anatuwekea vitu viwili. Neno la Bwana mwenyewe mstari wa 6 wa 7 mpaka wa 14 na kazi ya Mungu mwenyewe. Mungu anasema ile kazi nimeiweka ili hivi. Wewe niulize. Unaweza kwenda ukaona jengo kubwa zuri gorofa limepaa mpaka hewani ukasema lilijileta tu likaota kama uyoga?
Hapana.
Hapana.
Lazima kuna mtu alilijenga bwana.
Mm.
Sasa hebu niambie, hili jua, hili anga, hizi nyota, hii dunia, hizi mvua zinazonyesha kwa mtaratibu na upangilio na nini, uniambie kwamba havitoshi kukwambia kwamba kuna muumba aliyeviumba?
Mm. Kweli.
Ndio Mungu anachouliza kwenye huu mlango wa 19.
Amina. Mm.
Wewe mimi ungeniuliza ningesema natamani wanadamu wote waweze kupata rehema za Mungu, wafike katika uzima wa milele, waishi maisha ya uzima wa milele.
Amina.
Ndio shauku yangu. Lakini sitamshangaa Mungu wala sitapingana naye sana au kumuuliza maswali kwamba kwa nini watu wengine wanahukumiwa? Kwa nini uwachukulie hatua? Hapana, watu wanachagua kwa kujua kabisa. Waliona, walisikia. Anga iliwaonyesha kwa macho yao wakaona, masikio wakasikia ujumbe, wakasikia. Lakini kwenye Isaya 55 anasema Bwana ni nani aliyezisadiki habari tulizozileta?
Amina.
Tuliwaletea habari lakini yupo aliyezisadiki? Kama wapo ni wa kuhesabu kwa vidole 1 2 3 labda. Ndicho anasema katika Isaya 53. Maneno magumu kidogo Kiasi chake. Kwa hiyo anayesema ni Kristo, anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu makusudi ili kusudi siku nitakapokuwa nawapitishia hukumu kudharau kazi yangu na kunikataa mimi, wasije wakajitetea kwamba hatukujua ulimtuma fulani lakini kama hakufika vizuri, tulimsikia aliisha kwa majirani kule lakini kwetu hakufika. Yesu anasema pana, mimi neno langu limefika mpaka miisho ya dunia.
Amina.
Anasema kila lugha hapa tunaona lugha zote nimezijulisha ujumbe. Kweli kabisa. Ndicho tunachokiona kwa mlango wa 16. Ni mlango umekaa kihukumu hukumu fulani.
Amina.
Sasa sisi tutahubiri nini? Tutahubiri kitu ambacho tutaepuka kuhubiri kilichoandikwa kweli?
Hapana.
Hapana. Kwa mfano kama huu mstari wa Yohana 15:22.
Lazima tuusome, tuwakumbushe watu kwa sababu umeandikwa. Ndio naomba niusome tena tena kama kuna mtu atufuatilia, sisi tulioko hapa tunausikia.
Mm.
Lakini kama tufuatilia kutoka mbali tulishausoma tuusome tena. Yesu anasema kwa kinywa chake, anasema kama nisingalikuja na kusema nao wangalikuwa na dhambi. Wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru. Kwa sababu nimekuja nikasema nao. Na neno langu nikalieneza mpaka misho ya dunia.
Amina.
Haya maneno ya kihukumu hukumu jamani. Lakini tufanyaje? Tuyaache kwa vile labda yanawapa watu ukakasi.
Hapana.
Hapana, tutayasema.
Mm.
Lakini ukichunguza haya maneno na uhakika uliokaa hapa unanisikia, hayakuhukumu, yanakutia hamasa. Yanakupa shauku. Na wakati mwingine hata kama yanakutisha tisha kidogo, lakini ni kama mtu okay, naweza nikasema mambo mengi, lakini ngoja niende katika mlango, nisiende katika mifano mingi. Sasa twende katika, kwa hiyo leo tunaona vipengele habari za uumbaji wa Mungu, anga na nini, na vitu vilivyomo angani, nyota, jua, mwezi na vitu vingine, pepo za anga na utisho mkubwa ulioko huko juu angani. Kuna watu wanaimbaga wimbo wanasema juu angani kuna tisha. Alafu tutaona sasa na neno lake lenyewe vyote. Mungu anasema waone kwa macho, wasikie kwa masikio, alafu wakikataa wasio wakasema kwamba hatukujua jua vyovyote vile, kwa sababu njia zote nilizitumia kuwafikia.
Amina.
Sehemu nyingine anasema ni kitu gani kwenye saa 5? Hebu niambieni taifa langu na dunia nzima, ni kitu gani nilichotakiwa kufanya ambacho sikufanya? Alafu mseme kwamba hiki kitu haukukifanya. Sikijui. Kweli kabisa, kwa sababu neno la Mungu limeandikwa.
Mm.
Anasema ni jambo lipi nitakuwa nilifanya ambalo sikulifanya ambalo mnaweza mkasema kwamba hili lingelifanyika hili mambo yangeenda vizuri. Anasema kuona niliwaonyesha, kusikia niwasikizisha.
Mm.
Haya niambie kilicho na hata kuwaotesha niliwaotesha.
Amina. Kweli.
Mkaota, fikra niliwawekea, mtafakari Mungu wenu. Nikawapa hata mauti ya kuwatisha ili kusudi kwa kuona mtu anavyokufa mtafute anayetoa uhai, anayewapa uhai, bado watu wakacheza.
Kweli. Amina.
Mungu kajidhihirisha kwa vipimo vyote kabisa. Biblia inasema.
Kweli. Amina.
Mstari wa kwanza anasema mstari wa kwanza, kipengele cha kwanza ndicho kinasema anga hutangaza nguvu au kazi ya Mungu. Anasema mstari wa kwanza anasema mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga la itangaza kazi ya mikono yake. Sihitaji kufafanua. Anasema jinsi tu anga lilivyotandazwa, anga huko hewani. Na kuna anga za ngazi nyingi nyingi. Kuna anga lililoko duniani, kuna anga lililoko nje ya dunia, kuna anga za mbali zaidi. Biblia inasema ndizo mbingu za Mungu. Kwa hiyo naweza hata nisifafanue sana. Lakini twende katika, okay, wewe tulia hapo nikupeleke sehemu nyingine mimi nitakusomea. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, tumesikia habari za anga. Anga na vitu vilivyomo ndani yake. Hebu angalia Mungu anavyofafanua mara ya pili sehemu nyingine au mara nyingine, sehemu nyingine anavyofafanua uumbaji wake, jinsi alivyoutoa uweze kumtambulisha watu waweze kumtafuta Mungu wao.
Amina.
Kristo unayenisikia. Kama ulikuwa kuna sehemu unalega lega, usiacha kaza nati.
Amina.
Usilegelege, mtafute Mungu wako.
Mm. Mm.
Usiingie miongoni mwa hao watu ambao wanasema Mungu ni wa nini? Kwanza Mungu mwenyewe yupo.
Amina.
Je, kuna maarifa yake ya kwake aliyeko juu huyo? Leo hii kuna jina limezalishwa duniani inaitwa wafia dini. Wafia dini. Ngoja wafia dini waje. Hawa. Rumi 1:19 Biblia inasema hivi. Anasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Anaongelea wanadamu.
Mm.
Dhahiri ni nini? Ni kitu kilichoko wazi wazi. Hakina maficho.
Mm.
Hakina tashwishi, hakina, yani kiko wazi kabisa.
Amina. Mm.
Anasema yamekuwa dhahiri. Anasema kwa maana Mungu aliwadhihirishia dhahiri, wazi, kinaga ubaga.
Amina.
Ndio. Mstari wa 20 anasema Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Majukumu aliyo kazi aliyofanya. Yesu alifika sehemu fulani akamwambia wanafunzi, akasema watu walikuwa wanamsikiliza wanampinga pinga, akasema kama mmekataa kuniamini mimi basi niaminini kwa hizi kazi ninazozifanya tu.
Amina.
Mungu anasema kama basi kuna watu yapata bilioni na hao ni wale waliojitangaza rasmi. Ngoja niwaambieni habari nyingine ambayo niwahi kuisema lakini irudie. Sasa hivi mataifa kama Ulaya, hasa Ulaya na maeneo mengine mengine nje ya Ulaya, jinsi wanavyoendelea kufanikiwa kwenye dunia na kuweza kuumba kile chochote wanachotaka kukiumba.
Mm.
Asilimia kwa mfano nchi kama Uingereza, asilimia watu wanaoenda kanisani siku za ibada, siku ya Jumapili, sasa hivi nakwambia imeshuka, iko chini ya asilimia 6. Katika watu 100, 6 angalau kwenda tu kwenye kanisa lolote ile wakakaa mle wakatoka baada ya nusu saa, hawafiki 6 tena. 95, 93 na 4 wanaamkia kwenye mipira, wanaamkia kwenye burudani, wengine wanaamkia kwenye pombe, wengine kwenye kula, wengine kwenye TV, wengine wanalala wameamka.
Mm.
Yaani Mungu hana sababu katikati ya mhitaji. Wewe mimi naomba watu wenye wanaweza kunisikia wanaosikia lugha ya Kiswahili.
Mm.
Haka kahofu ka Mungu kanako endelea kuwepo katika bara hili la giza jeusi la Afrika. Hem, tuendelee kukatunza na kukaongeza. Wakati mwingine hakuna kitu kinachonifurahisha nikiri, japo unashawahi kupata furaha mchanganyiko. Kwa nusu unafurahi, nusu unaumia. Ushawahi kukutana hiyo hali? Yaani kitu kinakufurahisha lakini upande wa pili kinakuuma. Ushawahi kuona? Hakuna kitu kinachofurahisha japo kwa nusu. Kama unaenda unakutana na kikao tu cha watu mtaani au maeneo fulani. Kikao wanasiasa hawafanyi hicho kitu, hiyo sijaiona. Lakini angalau watu wanakusanyika kufanya kitu fulani, jumuiya nini, sio jumuiya za kidini hapana. Kusanyiko tu labda wako shuleni, wazazi wa watoto, vitu kama hivyo.
Mm.
Unakuta unasema kabla tuanze huu mkutano wetu, tumuombe Mungu. Kidogo inaleta kale kahofu ka Mungu hakajaondoka kwenye mioyo yao.
Amina.
Lakini haitoshi. Tafute Mungu wa kweli.
Amina.
Haitoshi. Tafuta Mungu wa wokovu.
Amina.
Haitoshi kumtafuta Mungu kwenye moyo wako, lakini una Biblia usimtafute anakopatikana. Bwana anasema Rumi 1:19 anasema na kufahamika kwa kazi yake, uweza wake wa milele na uungu wake. Kwamba ni Mungu, kwamba sio kiumbe, kwamba ni mwenye nguvu na mamlaka, tabia za Mungu ni zote ni hizo. Anasema Mungu amevidhihirisha machoni pa mataifa. Hata wasiwe na udhuru. Anatumia neno hilo hilo. Na hili kundi analoongelea kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza, ndilo kundi la kuja kuzaa watu wanaitwa mashoga, wasaga. Huu pinga Kristo, watu wa rainbow, sijui na nini.
Mm.
Na wanaenda wanapenya mpaka makanisani, wanaenda katika jamii, baadaye ndio wanaenea wanaingia katika ulimwengu wote. Ile inakuwa tu ni kiini chanzo kidogo. Wewe kumkana Mungu ni upepo unaoenea kwa kasi kubwa duniani. Ni Mungu yupi? Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu wa Biblia. Siongelee miungu mingi. Nje ya Mungu wa Biblia vinaitwa miungu. Viwe katika midini dini iwe hapana, mradi ni Mungu anayetajwa nje ya Biblia. Sio Mungu.
Amina.
Sio Mungu.
Amina. Mm.
Anasema na kadhalika. Ni sihitaji kuhubiri ule mlango mwingine, bado tuna kazi kubwa kwenye Zaburi 19. Kwa hiyo unaona kwa lugha ni hiyo hiyo. Mungu haisemi kwenye Agano la Kale akaachia huko, anairudia kwenye Agano Jipya, anaisema sehemu nyingi nyingine. Tushafanya rejea kwenye Zaburi mlango wa 8, anasema nikiziangalia mbingu kazi ya mikono yako, mpaka nafika sehemu najiuliza mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana? Nikiangalia ukubwa wako, na ukiona ukubwa wa kazi ya Mungu, basi Mungu ni mkubwa zaidi.
Amina.
Si ndio?
Mm.
Maana tumwabudu, maana tumtafute katika makusanyiko hata kama tumechoka.
Mm.
Biblia inasema. Tena kwenye mstari wa pili anasema hivi. Biblia inasema mstari wa pili, Zaburi 19 mstari wa pili anasema hivi. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Anachosema hizi habari za anga, mchana, nuru. Hii nuru ya jua hili. Hivi unaweza kukubaliana na mimi kwamba uhai wa hii dunia uko kwenye jua? Kazi ya Mungu. Jua lisipofanya kazi hakuna uzalishaji wa vyakula.
Mm.
Vyakula vinazalishwa na mimea, mimea inaliwa na wanyama. Wale wanyama kama ni mtu anataka kula chakula cha mimea au cha wanyama, unakula wanyama wengine, lakini vyote nguvu ile imetoka kwenye jua la Mungu wako.
Amina.
Kuna ile kitu watoto wa mashuleni walifundishwa kinaitwa photosynthesis. Uzalishaji wa carbohydrate, wa starch, vitu ambavyo ndio vina nafaka, vyakula tunavyokula na nini. Anasema habari za mchana huu ambao ndo mchana utawaliwa na Biblia inasema katika kitabu Mwanzo Mungu akaweka mianga miwili, anasema mwanga wa mchana na wa usiku. Ule mchana utawale kwa ni jua. Hivi vitu vyote ni utambulisho wa uhai wetu ambao ni unatoka kwa Mungu wetu kupitia kwenye hiyo kazi yake.
Amina.
Ndicho Biblia inachosema. Sema mchana unahubiri. Kile kitendo kwamba viumbe vyote jua likisimama na kukishia, jua likasimama labda tuchukulie kwa muda mwaka ni mrefu. Kwanza ile baridi itatumaliza. Kwa hiyo Mungu wetu tunamuona katika kazi yake, baadaye tunamuona katika neno lake.
Amina.
Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Mstari wa 3 anasema hivi, hakuna lugha wala maneno sauti yao haisikilikani. Anasema hakuna lugha ya dunia hii. Akisema hapo ni kama kabila au kundi la watu ambao hawawezi kutambua uwepo wa Mungu kwa sababu labda hawajaliona jua. Akasema hii tunasikia kuna jua sehemu fulani linamtangaza Mungu. Anasema kila sehemu watu uliona jua walikuwa na sababu ya kumtafuta Mungu katika uhai unaotokana na hiyo kazi ya Mungu. Anasema hakuna kabila wala lugha ambayo hajafika huko.
Amina.
Sasa kuna watu wengine wanakuambia wanasema hivi huyo Mungu kwa mfano niliona hata jana kwenye mitandao. Hivi hawa wafia dini wanajibu tunaomba wafia dini mje mtuambie kabla wakoloni hawajawaletea hiyo dini yenu. Mungu mlitakiwa mfahamuje sasa kama si mpaka mlipoletewa. Mungu anasema kwani wakoloni walikuletea jua? Hao wamishonari walikuletea jua?
Hapana.
Walikuletea anga?
Mm-mm.
Anasema hivyo vitu vilikuwa vinatosha kumtafuta Mungu na kumwabudu. Ndege, Biblia inasema ndege wanapaza sauti, wanyama hayawani wa angani. Wakiamka asubuhi, Biblia inasema wanaimba sauti zao, wanatoa sauti zao kwa ajili ya Mungu wao.
Amina.
Haya, niambie huyo mwanadamu ambaye alikuwa anakejeli, hataki kumjua Mungu, anasubiri waje wakoloni na watumwa ndo wamshughulikie ndo wamjulishe na Mungu. Ni kejeli hiyo.
Mm.
Dhihaka. Kiswahili kinatumia neno dhihaka cha Biblia. Kweli kabisa. Wewe mwambie nieleweke kitu kimoja. Wakati mwingine kuna vitu vingine hata mimi naweza nikasema sivijui. Na kutokujua kila kitu cha Mungu kichwani ndio ndiko kumwabudu Mungu. Kwa sababu kujifanya kwamba una siwezi nikasema moja kwa moja kwamba kwa nini Mungu aliamua kutumia uumbaji wake, anga lake kuwa utambulisho wake.
Mm.
Lakini Biblia kishaniambia kwamba ndio utambulisho wake, basi nitauamini.
Amina.
Nitauamini kwa imani. Siwezi nikajibu moja kwa moja kwamba kabla watu labda hawajafunuliwa Biblia kwamba walikuwa wanapotea wanahukumiwa. Hapana.
Mm.
Biblia sehemu nyingi kwenye kitabu kama cha Warumi mlango wa pili Biblia inasema mtu anasema watu wasio na sheria ya Mungu watahukumiwa pasipo sheria ya Mungu.
Watu wasio na sheria ya Mungu watahukumiwa pasipo sheria ya Mungu, na watu wenye sheria watahukumiwa katika sheria. Kwa lugha nyingine, kama ule uumbaji wa Mungu, kazi ya Mungu, huu tunaangalia. Unachoweza kutujulisha kwa habari za Mungu wetu, hicho ndicho ambacho mtu ambaye hakuweza kupata lile neno atakachohukumiwa nacho. Hakuna sheria ya Mungu, lakini lile neno, ule uumbaji unatosha kumnani. Hivi wewe niulize swali.
Mm.
Mtu anatakiwa ahubiriwe kanisani kwamba we makini, ukiua mtu ni dhambi. Unaitakiwa uambiwe na watu kwamba nimeumba ni kwa sijui kama kuua ni dhambi.
Hapo.
Mungu, Biblia inasema sheria yake kaiandika kwenye vifua vyao, kwenye mioyo yao.
Amina. Mm.
Kuna vitu Mungu kaviandika moja kwa moja kwenye mioyo yetu.
Mm.
Kabisa. Hata wanyama vingine wanajua. Ngoja niulize. Fisi akija kula labda mifugo. Anakuja kana kwamba hajui jamani. Ngoja niende tu nikaya. Kuna mifugo kwenye nyumba. Hodi. Nataka kondoo au mbuzi. Anakuja kama mwizi.
Mm.
Akijua kwamba anafanya kosa, nikikamatwa na kwisha.
Kweli.
Na huwa nitapigwa mikuki.
Mm.
Sembuse binadamu sisi wenye ufahamu, wenye akatuumba akatofautisha na hayawani, akatupa uwezo wa kutambua jema na baya.
Kweli. Amina.
Amina.
Hakuna haja ya kuanza kuuliza kwamba hatuwezi tukahukumiwa kwa lolote kwa sababu wakoloni walikuja baadaye sana. No. Mungu aliandika sheria mioyoni mwao, vingine akaviweka kwenye macho yao, akaona kazi ya uumbaji wake ilikuwa inatosha kumheshimu Mungu na kumtii na kumwamini kwa kazi ya mikono yake peke yake.
Amina.
Kabisa ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia na ushahidi ni mwingi. Naweza nikafunga Biblia tukaondoka tukawa tumemaliza. Lakini kuna mistari bado sijaimaliza. Kwa lugha nyingine, mistari michache tu inajitosheleza kuthibitisha.
Amina.
Inajitosheleza kuthibitisha. Tena mstari ule wa 4 anasema hivi. Sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kuna watu hawajaji. Mungu anasema sasa imeenda mpaka miisho ya ulimwengu. Basi labda kama unataka watu wanaenda huko kwenye sayari za mbali, huko nako Mungu nako yuko na uhakika. Lakini kwa habari ya hii dunia, na kimsingi anatumia neno ulimwengu, naamini sio kwa bahati mbaya, ulimwengu ni uumbaji wa Mungu wote, ukiweka dunia moja ikiwa sehemu yake, na jua na anga vyote. Anasema hivyo vyote vyote vya uwepo wa Mungu vimeenea mpaka miisho huko. Mimi nitaichukua Biblia niamini kama ilivyo. Nafikiri na wewe pia.
Mm.
Amina. Kwa hiyo anasema kila lugha imetambua.
Amina.
Miisho ya dunia imejua. Sasa kilichobaki nini? Na Mungu ana tabia kwamba nimesoma kwenye Biblia, so mimi sina, Mungu sio ndugu yangu. Na si hatujuani kwa maana Mungu ni Mungu. Lakini neno lake linasema Mungu akitupa ufunuo wake mdogo, tukiupokea vizuri anatupa ufunuo mkubwa zaidi.
Amina.
Akishaona kiu ndani ya moyo wa yule na yule na yule na mimi na yuyu, sawa, na mwingine, atajifunua zaidi. Lakini wewe Mungu atajifunua kwa watu wanao mkejeli na kumdoubt?
Amina.
Hapana.
Hapana.
Hapana. Anasema sehemu nyingine kwenye Mathayo 7 pale katikati mwanzoni pale mlango wa 6 na wa 7. Anasema usimpe mbwa kilicho kitakatifu wala usimrushie nguruwe lulu zako.
Amina.
Yani usichukue vitu vyako vya thamani ukaviwekeza sehemu ambapo havithaminiwi.
Kweli.
Mungu akiona neno lake halithaminiwi kwenye mioyo yetu analiondoa.
Mm.
Na hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi.
Amina.
Biblia inasema nakushukuru Baba Muumba mbingu na nchi kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye nguvu na akili. Wenye hekima na akili ukawafunulia watoto wachanga. Mungu anakuambia Mungu amejifunua hata mtu akiwa bado mtoto mchanga.
Amina.
Watoto wachanga wana ufunuo mkubwa sana wa mambo ya Mungu kuliko watu ambao wameamua kuchagua kuto. Na huwezi kuniambia kwamba Anawafunulia wakiwa wachanga, baadaye anawanyima. Hapana, atawanyima kama akiona kwamba alichowapa hawakitaki. Basi anasema okay, nimewapa wakiwa bado wadogo, wanavyokuwa wanapiga teke, basi naondoa na wapelekea wanaotaka.
Amina.
Ndio Biblia inasema
Amina.
hata misho ya dunia. Mstari hivi leo hii niulize swali, duniani watu wanaomwamini Yesu Kristo, maeneo mengi ya dunia mnavyosikia, nchi kama za India, Japani, China huko, ni makundi yanayomwamini Mungu sana kule?
Mm. Hapana.
Hapana, si ndio?
Mm.
Sasa nao wataanza waseme sasa Mungu hata wahukumu wa China na wa Japani kwa sababu walikuwa wanaweza kusema kwamba walikuwa hawamjui wakati yumo kwenye simu zao na application zao.
Mm.
Sasa kama ni yale yale tu, ni kama mtu hajataka kitu atatafuta vijisababu.
Mm. Kweli.
Mungu, wakoloni walikuwa hawajaja.
Mm.
Wamishonari walikuwa hawajaja. Sasa hao ambao wanalitukana wakati yuko katikati yao, wao watasemaje sasa? Ni kwa sababu sijui watasemaje labda. Labda kutokuwa na sababu, sijui. Lakini kwa ufupi ni kwamba Mungu anasema amewafikia mpaka misho ya dunia na lugha zote kajidhihirisha kwao. Mimi nitaamini hivyo kama yalivyo.
Amen.
Naamini na wewe utaamini vivyo mpaka kama. Mstari wa 5 anasema kama bwana harusi akitoka chumbani kwake, nafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Ni lugha tu, Biblia ina tabia kutumia taswira, mfano, mifano.
Mm.
Yesu alisema, wakamuuliza wasema, Bwana, kwa nini unanena nao kwa mifano? Anasema nena nao kwa mifano ili kusudi wakiona wasione, wakitazama wasione, wakisikia wasielewe, ili kusudi wasije wakaokoka, wakaamini nikawaponya. Lakini inaonekana alinena sana kwa mfano. Hata hapa tunaona kwa mifano. Anasema nguvu ule umaridadi ule. Ule ukuu ule wa kazi ya Mungu, anaongelea ile anga lake lile na vitu vilivyomo. Anavilinganisha na bwana harusi anavyokuwa. Unaona, hakuna mtu ambaye anajiona ni mfalme sikio kama bwana na bibi harusi. Kwa sababu watu wote hata mtu ambaye ulikuwa unakutana naye unamheshimu, unatakiwa yani siku mtu ni bwana harusi. Yule mtu ambaye alikuwa akiingia ni mzee.
Mm.
Akiingia wewe unasimama kusalimia.
Mm.
Siku hiyo wewe mnageuza.
Kweli.
Wewe ndio unakaa, yeye anasimama hata na kidevu chake kama ni cheupe.
Mm.
Kwa hiyo anatoa mfano kwamba ule umaridadi, ule ukuu, ile hekima, ile adhama ile aliyoiadhimisha katika kazi ya uumbaji wake anailinganisha na bwana harusi.
Mm.
Ukuu ule jinsi alivyoinuka.
Mm.
Ni lugha ya picha.
Amina. Mm.
Taswira. Kwa hiyo tuna mstari wa sita anasema kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa joto lake hakuna kitu kilichositirika. Anakuambia kwamba kazi ya uumbaji wa Mungu, akitoa mfano wa jua, anasema ni ina nguvu kubwa. Inafika kila sehemu na hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindana nalo. Joto la jua.
Amina.
Akimaanisha kwamba hiyo ni kazi ya mwenye kuitenda. Je, mwenye kuitenda mwenyewe ni mkubwa kiasi gani? Ndicho anataka kusema hapa. Sasa tumeona hiyo mistari sita ya kwanza. Hebu tuende katika mistari inayofuata. Kipengele cha pili tulikuwa ni kazi ya uumbaji.
Amina.
Kazi ya uumbaji na nini na nini. Lakini hajagusa kila kitu. Kuna sehemu nyingine kwenye kitabu kama cha Zaburi hiki na vitabu vingine anaweza kaongelea habari za milima na dunia na miti. Ule uumbaji ule. Leo ameongelea ule wa angani. Hajaongelea huo kwenye ardhi.
Mm.
Na hajaongelea kwenye kitabu kama cha sehemu nyingine anaongelea nyota. Jua ni nyota mojawapo, lakini anaongelea zile nyota nyingi, anaziita nyota kama za Orion na Kilion. Anasema katika kitabu cha Ayubu. Milango ya mwisho, mlango wa 41 na 42.
Mm.
Akiwa anaanzia mlango wa 40. Anaongelea wale wanyama wakubwa Leviathani. Ambao ukichunguza vizuri ni kama yale madinosaurs yani. Yaani manyama unakuta kichwa kinaweza kikawa kiko meta 200 mbali, mkia huko meta 100 nyuma. Anasema hivyo vitu vyote Mungu ameviweka kuonyesha uumbaji wake na umaridadi wa kazi yake.
Amina.
Sasa baada ya kutoka kwenye uumbaji, japo ametumia sehemu moja tu ya anga, anaingia sasa katika neno. Baada ya kuongelea habari za kuona kwa macho, uumbaji vitu vinaonekana, anakuja katika ujumbe wa kusikiliza. Ndio hii Biblia. Hoja pili nasema Biblia hutangaza nguvu za Bwana. Mstari wa 7 mpaka 14. Twende mstari wa 7 pale anasema hivi. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sheria, neno sheria ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili au hata Kiingereza tunatumia the law, anakuwa anamaanisha kwa ujumla wake, anakuwa anamaanisha neno lote la Mungu. Sheria ya Bwana. Anamaanisha japo mara nyingine anaweza kumaanisha vile vitabu hasa vyenye sheria, acha hizi usifanye hiki usifanye. Lakini wewe ngambie kila sehemu kwenye Biblia kuna maonyo na makatazo ya Mungu. Ni sheria ya Bwana. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu. Kitu kikamilifu huwezi ukakihoji kwamba mbona hiki kimepungua hapa. Leo hii neno la Mungu linahojiwa mara ngapi? Watu wanalihoji. Neno la Mungu limepungua hivi. Hii ni wafia dini tu na nini. Mungu anasema sheria yangu, neno langu ni kamilifu. Na ukilipokea humtia mjinga hekima. Ngambie leo hii tunahangaika sana na kupata hekima. Of course kuna hekima nyingi. Nishawahi kufundisha kitabu habari za hekima, kitabu cha Mithali. Lakini kuna hekima ya Mungu na hekima ya dunia. Na kuna hekima ya dunia mbaya na nzuri.
Amina.
Kuna hekima kwa mfano wewe kwambie wale wanasiasa kipindi cha mambo ya kampeni za siasa.
Mm.
Wale wanasiasa wana hekima fulani ya kidunia. Kwa macho ya kawaida tunaona ni nzuri. Wanajua anaweza kaja akakutana na watu watano maadui wasioongea lugha moja, akaja akaongea nao wote wakatoka wameelewana wao kwa wao na yeye wakamuelewa. Wakati mwingine ni hekima ya kidunia inaweza kuwa nzuri, lakini kuna hekima ya dunia ya kujua kudanganya, unaongea au unawadanganya hivi unawadanganya hivi, unapita katikati yao. Linakuja lidudu linawaambia hapa tunaweka barabara kabla ya mwaka fulani. Ndani ya miaka mitano nipe miwili tu inanitosha. Alafu baada ya miaka mitano inakuja na kutafutia inabadilisha story.
Mm.
Pale tulichofanya ile bora ilikuja ikakwama pale bandarini, sasa tunaenda kuitoa na kuifikisha hapa sasa hivi. Nipeni kura tena. Ni hekima za dunia za uongo.
Kweli.
Lakini hekima ya Mungu ni kamilifu. Neno lake ni kamilifu.
Amina.
Inamtia mjinga hekima. Wewe nikwambie kama hujui, wewe ni binti, wewe ni kijana, unataka kulea watoto wenye hekima, unataka kuwa na nyumba yenye misingi ya hekima ya Mungu, hemu ingia katika neno lake, chota ile hekima, litakutia mjinga. Hata maamuzi yetu, mashauri yetu tunayofanya mengi mengi yakiwa yame na uhitaji kwenda kufunga mstari wasema hili neno linasemaje? Ni lile neno linaumba ufanisi na hekima katika maisha ya mwanadamu kwa sababu limejaa. Sema anasema mito ya maji itakuwa inabubujika kutoka ndani ya mtu huyu. Wewe kwambie tukitaka kuwa na kahekima fulani, dunia inaweza isitambue kwamba hii hekima ni nzuri, lakini tukayaishi maisha katika unapitia katika jambo gumu. Ngoja nitoe labda mfano, watu wanaweza sielewe.
Mm.
Kuna kipindi nishawaambia nilipitia katika kipindi kigumu sana cha mambo magumu. Ilikuwa ni vigumu sana, nikawa napata wakati mwingine mashauri ya watu wengi, wengine mashambulizi, na nini na nini na nini. Kuweza kujua kwamba nipite njia gani angalau nimalize miaka 5, 10, 20 au nimalize ili tatizo bila hekima ya Mungu. Unaweza ukatanga tanga kweli kweli.
Kweli.
Na unaweza ukatanga tanga mpaka kufika kwa shetani.
Mm.
Unaweza ukavalishwa pete, unaweza ukavalishwa hirizi.
Unaweza ukavunjiwa mayai kichwani.
Mm.
Na Wakristo wengine wanafanywa hivyo vitu.
Mm.
Lakini hekima ya Mungu inapokuwa juu yetu itatupitisha katika njia zote bila kulazimika kupitia katika takataka hizo za kiroho.
Amina.
Mstari wa 7. Mstari wa 8 anasema hivi. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Sehemu nyingine anasema Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ni taa ya njia zangu na mwanga wa miguu yangu. Katika Zaburi ya 105, Zaburi ya 119 mstari wa 105. Wewe kwambie kesho yangu. Na nani anaweza kaniambia kwamba kesho yake ni wewe ulize katika hali ya kawaida, maisha yetu tu kama watu tu wa kawaida. Kesho kwako na mimi ni tuna nuru ya kuona mle kesho au kwetu kesho ni giza? Kesho ni giza katika hali ya kawaida, si ndio? Lakini maneno ya Mungu, ahadi za Mungu, huruma za Mungu, baraka za Mungu zinaingia mle inakuwa nuru.
Amina.
Ndio sababu unaweza kusema nijapopita katika uvuli, uvuli ni sana giza wa mauti, sitaogopa mabaya kwa sababu u pamoja nami.
Amina.
Kesho anayejua ni mmoja tu, ni Mungu wetu. Wengine wanabashiri bashiri na kudanganya. Ninamuona mtu hapa, mambo yamemnyokea yule pale kwa mbele ameshatangulia, wengine wamebaki huku nyuma wanamtafuta hawamwezi. Kwa sababu ametoka kuweka 100,000. Wanamdanganya.
Kweli.
Ubashiri tu wa uongo.
Amina. Amina.
Mstari ule wa 8 anasema hivi. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kama unataka kuona pasipoonekana kwenye giza, kwenye sehemu ambayo una tuweke neno la Mungu likalete nuru. Mstari wa 9 anasema kicho cha Bwana ni kitakatifu kinadumu milele, hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa. Wewe huu mstari kuna uzito sana, niongelee. Labda sitatumia muda mrefu lakini nitausema. Mstari wa 9, kicho cha Bwana kinadumu milele, hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa. Hukumu. Kwanza watu sasa hivi hawataki kusikia neno hukumu. Mungu unaongelea hukumu? Mungu gani? Mungu wa hukumu. Lakini Biblia inasema hukumu za Bwana. Sisi tumesoma hapa. Ile anasema ni hukumu za kweli. Watu wanaamini mahakimu binadamu wasio na ufahamu, wanaacha kumwamini Mungu kwa hukumu za Mungu wetu.
Amina. Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Hukumu za Bwana. Leo hii watu wakisikia mambo yanayohusu mambo ya Mungu na kicho ni nini? Ni hofu ya Mungu, kuyatii maelekezo yake. Hivyo vitu hawataki kuvisikia. Na unayosema kina nani? Sitawasema, wanajijua. Lakini ni wanadamu katika upana wao. Inaanzia makanisani. Mtu hivi wewe ulishawahi kusikia, hebu niambie hapa Tanzania, hapa Paulo anasema niacheni nijisifu japo kidogo. Kama nimejisifu basi nimejifunza kwa Paulo. Ulishawahi kusikia kwenye kanisa lolote watu wanaanza kitabu kimoja mlango kwa mlango, mstari kwa mstari, bila kuruka, bila kupindisha, bila kufanya nini, wakahubiriana?
Hapana.
Huwaoni, siwajui hapa Tanzania.
Mm.
Lakini sisi tumefanya hivyo kwa muda mrefu sana. Tumefanya hivyo kwa muda. Na kwa neema ya Mungu tutaendelea kufanya hivyo mpaka tutakapofikia.
Amina.
Hiyo ndio kukubali hukumu za Mungu. Na je, baada ya kufanya hivyo na kusema kwamba tumekuwa sio wakosaji kwa lolote? Hapana. Makosa tunayafanya, lakini Mungu huwasamehe wale wanaomcha na wanaomtafuta.
Amina.
Kama tungekuwa hatufanyi makosa, tungetoka kuwa na title ya binadamu, tungekuwa title ya Mungu ndio mkamilifu. Lakini kila kosa tunalofanya mbele za Mungu lina adhabu yake, Au msamaha unaokuja baada ya kuonywa wakati mwingine na kunyoshewa kidole na Mungu wetu vile vile.
Amina.
Mungu hacheki na dhambi, jicho la Mungu ni takatifu. Mstari wa 9 tumemaliza, twende wa 10. Anasema ni za kutamanika. Anasema mstari wa ngapi wa 10? Anasema ni za kutamanika. Alikuwa anaongelea ni hukumu za Mungu, neno la Mungu, lile yani hapa tunaongelea habari ya neno, sehemu nyingine anaita sheria ya Mungu, ni lugha hiyo hiyo. Lakini anasema hizo ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Anatumia maneno mengi mengi akitaka kulinganisha neno la Mungu, sheria ya Mungu, hukumu za Mungu kwamba ni ziko juu, ni superior kuliko vitu vingine vyote. Anasema akijaribu kuzilinganisha na utamu wa asali anasema ziko juu. Kama ni dhahabu au fedha au pesa, manoti yale, anasema ziko juu zaidi. Wewe kwambie, sijawahi kujaribiwa kwa hicho kitu, lakini ikitokea nikajaribiwa, sitajisema sana. Haki mwanadamu ni nani? Nisije kama Petro. Petro anamwambia Bwana, anasema Bwana Yesu, popote utakapokwenda tuko pamoja. Yaani wengine wote hata wakikukimbia mimi ni hesabu kwamba tuko wote. Yaani nakupa guarantee. Yesu akasema Petro ndo unasema hivyo? Okay, na mimi nalicheka kidogo. Akasema nakuambia kabla jogoo haja ujimbe hajawika mara mbili utakuwa umeshanikana mara tatu. Leo hii hata yani hakutapita masaa 24 atakuwa ameshatimia. Lakini nirudi pale pale kwamba nikipata nafasi na nimeshapewa hizo nafasi, niwaambie ukweli, sio kusema naongea kutoka hewani tu. Nikipata nafasi ya kunipa nafasi ya kupata kunipa fursa ya kupata fedha na utajiri. Alafu hiyo fursa nikaona inaninyima kichwa na hekima na hukumu za Mungu na neno la Mungu na utumishi, niko radhi nivipoteze hivyo vitu ambavyo ingenipa fedha.
Amina.
Labda itokee nimepewa labda ni cheo cha duniani. Nikikiangalia nikakuta kitanifanya ni contradict imani na kweli ya Mungu na kazi ya Mungu. Na nimeshakutana navyo hivyo vitu. Sio Mungu ananisaidia kwamba hata nipa majaribu makubwa nikashindwa kuamua, lakini pale nilipokutana na hivyo vitu havikuwa vya nguvu sana, niliweza kuvishinda katika hilo eneo.
Amina.
Lakini tuko duniani, majaribu ni makubwa zaidi. Pepo zinaongezeka. Ukishinda pepo unaletewa tufani. Ukishinda tufani unaletewa dhoruba. Ukishinda dhoruba unaweza ukaletewa radi. Kitu kingine kama hicho. Lakini yote katika yote Paulo anasema ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Wafilipi 4:13 ule mstari wa warokole. Ninaweza yote yeye anitiaye nguvu. Wanaenda wanakamata kamstari kamoja wanakaonea kweli kweli. Kwingine hawezi aliweze kakaa neno. Mstari wa 11 anasema tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Hebu sikiliza keyword au neno la kusisitiza la kuzingatia. Huonywa kwa sheria za Mungu, hukumu za Mungu, neno la Mungu, kichwa cha Mungu. Mtumishi wa Mungu huonywa nazo. Leo Mkristo nisikilize wewe. Ninapokuja swali linalotoa habari za kuonya, kukemea, kukataza au ni vitu ambavyo havitaki Wakristo hataki kuvisikia. Wanataka vitu vya kufanywa nini? Kudanganya, kusifiwa sifiwa, kudanganya.
Mm.
Utasema maneno yote usipoweka neno kudanganya utakuwa umekosea. Msingi wake ni kudanganywa.
Mm.
Wewe mtu aweza kukudanganya katika kukuonya. Ila mtu anaweza kukudanganya katika kukusifia sifia. Mtu anayekuonya hakudanganyi. Kwa sababu inachukua ujasiri na upendo na kujikana. Sehemu nyingine anasema heri jeraha za rafiki kuliko kubusubusu kwa adui. Yaani adui anakuja, wewe mtu anayekwambia uongo wa kukusifusifu, Biblia inasema ni adui yako.
Sema tu kaja katika sura ya ladha na sukari, lakini anakuwa anakudanganya. Ndio manabii hawa waliojaa hapa Dar es Salaam na wakuu wao wa dini zao, si matie jima ijiti gani? Hao hao. Ni hao hao. Ni hao kabisa.
Ndiyo.
Mnajihitaji mmeokoka? Hamuwezi mkachukua kitabu kama Mathayo alichoanza nacho Yesu akakihubiri kuanzia mwanzo mstari wa 20 wa kwanza mpaka wa 28. Hamwezi mkafanya hivyo kama mnawapenda watu wenu.
Mm.
Alafu mnasema sisi ni wa Protestant, tunapingana na Wakatoliki. Mnafanya mabaya kuliko ya kwao. Mnafanya mabaya kuliko ya kwao, alafu labda mnapingana kwa habari za matumbo yenu. Kwa sababu ukienda kule hamtapewa vyeo, mtakuwa washirika wa kawaida, kwa lazima mjitenge mpate kacheo kenu. Muweze kuwakamua vizuri hao kondoo wa nyama. Kondoo wa nyama.
Amina.
Mstari wa 10 na ngapi tuko? 12. Anasema kwa hiyo anasema neno la Mungu ni njia nzuri ya kutuonya. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2 na kuendelea na 3 anasema Timotheo anasema hubiri neno wakati ufao na wakati usiofaa. Anasema onya, kemea,
Mm.
na nini? Anasema kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu wote. Lakini ndani ya kuhubiri lazima kuwe kuna kuonya na kukemea.
Amina.
Sasa la ajabu leo hii, ngoja niwaambie, hebu sikiliza kidogo. Wakati mwingine wakishagundua kwamba mambo kama kuonya na kukemea yanatakiwa kwenye neno la Mungu, wanafanya mbinu fulani.
Mm.
Sikiliza mbinu inayotumika. Wanaenda wanaanza kuonya na kukemea, lakini katika sio ambavyo Biblia inasema. Wanakuwa wanaonya na kukemea kwa lengo la kujiletea faida. Siku moja tuliletewa mchungaji mmoja, kwa mahali alikuwa anajiita ni mwalimu fulani. Wewe unavaaje suti mchungaji wako hajavaa suti? Biblia haijasema kwamba lazima mchungaji wako mvalishe suti. Haiko sehemu popote pale. Wewe unakulaje kabla mchungaji wako haja? Unakuta anakemea. Okay, wabariki hao watu. Kabisa. Wabariki, lakini sio ujumbe wa kwanza. Huwezi ukaanzisha kukemea katika mambo ya suti. Maneno kama haya. Unakuta wanakemeana lakini sivyo Biblia inachosema wakemee.
Amina.
Sehemu nyingine anamwambia neno Mungu anamwambia Yeremia. Anasema ninakutuma Yeremia. Alikuwa bado mtoto, anasema Yeremia anasema mimi bado mdogo, anasema usiseme mdogo, wewe nenda tu na nguvu. Alafu ushajua kusema inakutosha. Akasema nakutuma uende ukangoe na kuharibu halafu kisha na kupanda na kukuza. Lazima kwanza ukatikise tikise ung'oe visiki alafu ndo upande mimea.
Amina.
Uko ndiko kukemea huko. Sio kukemea matumbo na tamaa zako za kuwao. Biblia inasema mstari wa 14 anasema ni wa 12 anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri, au sehemu nyingine anasema na makosa ya siri. Neno la Mungu pia, sikiliza vizuri, neno la msingi. Pamoja na mambo mengine na kututia hekima na kututia ufahamu na nini na linatuonya na kuturudisha, lakini vile vile kulingana na mstari wa 12 ndiyo njia pekee ya kubaki katika maelekezo ya Mungu.
Amina.
Linatuonya na kutusaidia kushindana na dhambi ambazo zinatutenga na Mungu wetu. Na niko pamoja na mimi.
Amina.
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 Anasema ni nani awezaye isipokuwa neno la Mungu. Mstari wa 13 anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Hebu tuanzie na hapo hapo tulipomaliza na mstari. Sina kosa lililo kubwa. Hivi mtu akisema sina kosa lililo kubwa, anataka kumaanisha kwamba makosa yote yako sawa?
Anataka kusema kwamba kuna kosa kubwa na kosa ambalo sio kubwa. Sawa yote ni mabaya. Sawa yote tusiposamehewa yatatutupa jehanamu. Lakini katika maisha, katika mwendo wetu na Mungu wetu kila itwapo leo, makosa makubwa yanatutenga sana na Mungu kuliko makosa madogo.
Amina.
Kuliko makosa madogo. Wewe kwa mfano ukiamka asubuhi ukajikuta labda umepitiwa, usimwombe Mungu wako, lakini baadaye ukakumbuka sema Mungu nimeamka si ya kushukuru na nini, ukakumbuka. Ilikuwa kosa lakini sio kubwa kulinganisha na mtu ambaye ameamua kwa kiburi.
Hey.
Mama ya Mungu anayakejeli na kuya dhihaki. Na anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi. Leo hii kiburi kinaongezeka duniani. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yanaongezeka duniani. Watu wengi wakishapata mafanikio kiburi kinapanda.
Kweli.
Ngoja nikuombe ndugu yangu unanisikia kutokea mbali, labda hatujuani lakini naona natufuatilia na sisi tulioko hapa leo hii mnaonisikia. Tujitahidi sana tunapopata chochote, tunapofanikisha chochote, tujaribu kuepuka kuwa na kiburi na kujiinua na kujitumaini. Na ni chochote, sio vitu tu, vingine ni cheo, vingine ni labda ni mafanikio ya kimasomo.
Amina.
Unakuta mtu yuko wa kawaida kawaida, ngoja apandishwe usikie amepata si ka doctorate, amekuwa doctor si PhD. Kesho yake hata kama mlikuwa mnapeana hai salamu, unakuta unapita meinama hivi. Jana tu kavalishwa. Sasa ni wakina nani? Wote binadamu inatuangalia wote, hata mimi naye sema. Lakini sehemu nyingine nasema walikula wakashiba wakanisahau mimi.
Amina.
Mpaka Mungu wetu tunampiga teke kwa sababu tumefanikiwa sana. Mstari wa mwisho anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Ngoja nikwambie tujifunze kuomba kibali cha Mungu.
Amina.
Muombe Mungu, naomba kibali chako. Na sio kuomba tu, tuenende kana kwamba tunatafuta kibali cha Mungu.
Amina.
Mungu yupi? Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Watu hawajali. Kibali ni nini? Kibali ni pale Mungu, Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, njia zetu zinapompendeza akapendezwa. Ni kumpendeza Mungu wetu ndicho kibali, kukubalika naye. Hivi unakubali, unaweza kumkubali mtu ambaye vitu vyake vinakuudhi, huvitaki?
Amina.
Pale ni pale Biblia inasema njia zetu zikimpendeza Bwana hata maadui zetu hutupatanisha nao.
Amina.
Leo hii punguza maadui Kristo. Kuna watu wengi kabisa. Inaongea kwa ushuhuda. Si kusema kwamba labda naweza kusema nilikuwa ni mtu ambaye mwenye maadui wengi. Lakini unaweza kukuta tu na watu idadi kubwa ya watu ambao mmepishana hiki na hiki, lakini kila itwapo leo najikuta ile namba inaendelea kukatika, inaisha. Kama wapo ambao wanachukizwa kwa sababu labda nimehubiri maneno ya Mungu au siwezi nikawasaidia, sina msingi. Kimsingi ndio ninategemea. Lakini yule mtu ambaye tunashindana tu kwa interest zangu na binafsi na yeye, Mungu ananipunguzia hawa watu kile itwapo leo. Ni kibali cha Mungu. Anapokupa afya njema ni kibali. Mungu akikukubali atakupa afya njema. Hutakuwa mteja wa hospitali.
Amina.
Hutakuwa mteja wa mahakama, hutakuwa mteja wa polisi, hutakuwa mteja wa kila tatizo. Ni kibali cha Mungu wetu. Tutakuwa tumesha hapa katika mlango huu. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya mlango wa 19. Tunapotawanyika Mungu, tukatawanyike na kibali chako na uwepo wako. Naomba baraka zako zikawatamia watu hawa walioko hapa, mimi nami naye nena pia. Mungu na watu wanaotufuatia kutokea huko mbali. Lakini yote katika yote Bwana utukuzwe uinuliwe. Tunasema asante ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mimi nakupokea yote. Amen.